Mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na shughuli zako zinakwenda safi. Leo moja kwa moja nimekutana na sababu kubwa kabisa iliyopelekea Rayvanny pamoja na Fayma warudiane. Unajua watu hawa waliachana mwaka 2021 na kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika kipindi hicho tangu mwaka 2021 hadi sasa hivi 2023. Rayvanny alipoachana na Fayma moja kwa moja akaanzisha mahusiano na Paula na wakawa vizuri kabisa, wanaenjoy, wanapiga picha nyingi sana. Baadaye Rayvanny akamchukua Paula akamuingiza kuwa video vixen katika video yake, na hilo ndio jambo ambalo pengine lilimuumiza sana Fayma. Unajua hakuna kitu kibaya sana kama kuachana na mpenzi wako na kesho yake unamkuta mpenzi wako anaenjoy na mpenzi mwingine, vitu kama hivyo, wanakula bata zuri kabisa, wanapiga picha. Ili jambo kiukweli kabisa lilimuumiza sana Fayma, ikapelekea Fayma kupotea kabisa mtandaoni. Fayma alikuwa haposti kwa sababu ya mawazo pamoja na stress mbalimbali ambazo zilisababishwa na penzi la Rayvanny pamoja na Paula. Lakini hapa utakuja kumsifia sana Fayma na kuona kwamba huyu ni mwanamke shujaa sana. Licha ya Rayvanny kumfanyia vituko vyote hivyo Fayma hata siku moja hatukumuona yupo na mwanaume mwingine. Fayma alijitunza, Fayma alitunza thamani yake. Na hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo mpaka leo hii watu wengi wanamsifia kwamba Fayma ni mwanamke mzuri sana, kwa sababu angekuwa ni mwanamke mwingine angeona Rayvanny yuko na Paula, basi na yeye angefanya chochote katika kuhakikisha kwamba Rayvanny anaumia. Huenda angeweza kutoka hata na Harmonize na vitu kama hivyo, lakini Fayma aliamua kutulia na kulinda heshima ya Rayvanny, lakini pia kulinda heshima ya mtoto wao. Basi watu wengi sana wanamsifia Fayma kwa hiko kitendo. Sasa leo hii nimekutana na sababu kubwa kabisa ambayo inasemekana ndio chanzo cha Rayvanny pamoja na Fayma kurudiana. Unajua watu wengi wanasema kwamba hakuna connection kubwa sana katika mahusiano ya kimapenzi kama mtoto. Mkishafanikiwa kuwa na mtoto, basi hiyo connection itakuwa ni kubwa sana. Hata mkiachana lazima mtawasiliana kuhusiana na mtoto na vitu kama hivyo. Sasa huenda leo hii tunapata sababu kubwa kwamba Rayvanny kumrudia Fayma, kwanza kabisa huenda alimpenda kweli, lakini mtoto wao ndio imekuwa sababu kubwa sana ya wawili hawa kurudiana. Leo hii kuna video nzuri kabisa ambayo Fayma ameishare kupitia Instagram, na video hii inamuonesha Rayvanny akiwa na mtoto wake, na watu wengi wanasema kwamba hii ndio sababu kubwa sana iliyopelekea Rayvanny pamoja na Fayma warudiane, ili waweze wakatulia pamoja, waweze wakalea mtoto wao na vitu kama hivyo. Na sasa hivi penzi lao linaonekana lipo vizuri, wanawasiliana vizuri tu. Hivyo inashauriwa kama wewe leo hii unahisi kwamba utaweza usidumu na mpenzi wako, basi beba mimba, kwa sababu hiyo ni jambo moja au lingine ambalo litaweza likawafanya mdumu kwa muda mrefu. Hata mkiachana mtazidi kuwasiliana, lakini pia tu si kuwasiliana, mtaweza mkasettle things out na mkaendelea kama mtu na mume wake au mtu na mpenzi wake. Hilo ndio jambo ambalo linashauriwa kwa sasa hivi. Lakini pia si ushauri mzuri sana kwamba unahisi ukibeba mimba ndo utaweza usiachwe. Kuna baadhi ya wanaume au kuna baadhi ya wanawake wanaweza wakuache tu hata kama mna mtoto na vitu kama hivyo. Mtoto sometimes sio sababu ya nyie kudumu. Hivyo kuwa makini sana katika kuchagua maamuzi yako. Hii ilimtokea Fayma kwa sababu ana nyota hiyo na ana baraka hiyo, lakini si kama ni jambo ambalo litaweza kumtokea mtu mwingine yoyote kwamba akibeba ujauzito ndio tiketi ya ndoa. Hapana, hilo jambo si la kweli. Kuwa makini na chagua mwenza ambaye unajua kabisa kwamba huyo mtu unaweza kudumu naye kwa muda mrefu katika hali na mali. Asante sana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.